Kauli hiyo wameitoa kwenye kikao maalum cha amani na usalama kilichokutanisha waganga hao wa jadi pamoja na jeshi la polisi mkoani Mwanza, lengo likiwa ni kuweka mikakati ya kupunguza matukio ya mauaji katika mkoa huo.
Kwa sababu ilifikia hatua hata Wizara ya Afya, jeshi la polisi wanapoingia operation wanakamata hata kuna kibali, wanakiangalia, wanakificha. Matokeo yake wanataka hela. Mwisho najiuliza kwamba Wizara ya Afya kumbe nao ni wezi, kwa sababu tunapewa vibali alafu tunakamatwa na vibali unacho.
Mheshimiwa, ninaomba ujue jeshi lako la polisi mkoa wa Mwanza kuna baadhi si waadilifu, wanashirikiana na wahuni matapeli kuja kupointi watu muhimu ili tuje tukamatwe ili wapate pesa. Juzi imetokea Igoma na Manirusa, nilikuwa na safari kwenda Dar es Salaam, nilikuwepo, nisingelikuwepo mzee wangu alikuwa anafungwa. Mzee wangu Hamisi, mimi Hamisi amenifanya nimefika Ulaya. Anauza dawa, anauzia waganga, anasaidia watu kwa uhuru na kwa amani, na duka lake amekwenda kuchomewa maneno ya uongo kituo cha Kishiri kwamba yeye ni muhuni, anauza dawa za uongo, anauza majivu.
Lakini hatujawahi kuona mambo ya uuaji. Na hapo kwetu kama mtu ikiharibikiwa lazima tupeleke mirongo, alafu tunarudisha nyumbani, kwa maana huko kijijini kwetu haipo male mauaji, hamna mandago ya kutoa damu ya mtu.
Akiwa kwenye kikao hicho, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa akawataka waganga hao wa jadi kuendelea kutoa taarifa pindi wanapowabaini wahalifu na maaskari wasio waaminifu ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Na ikitokea umetoa taarifa mtu amechukuliwa, alafu kaona kuna sintofahamu inaendelea kule, pengine ya baadhi ya askari wetu ambao si waaminifu, pia piga simu kwa mkuu wa polisi wa wilaya au mkuu wa polisi wa mkoa au mkuu wa upelelezi wa mkoa ambaye tutatoa namba zake za simu, ili na yule polisi ambaye naye ameingia kwenye janja janja kama hizo za mhalifu, ili naye aweze kuchukuliwa hatua kama yule mhalifu alienda pale kujificha. Lakini wakati huo huo tunapenda kuwakumbusha, tukipata taarifa kwamba kuna mganga amemhifadhi mhalifu na hajatoa taarifa, tukija hatutamwacha huyo mhalifu, lakini na pia wewe hatutakuacha.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.